Of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na MZEE MUCHACHU. Tunafahamu Simba kesho tarehe 3 tutakuwa dimbani kutafuta alama tatu kuweza kujipambanua kwenye nafasi ya kugombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tarehe 6 watakuwa na mchezo mgumu dhidi ya Azam FC, mchezo wa nusu fainali utachezwa pale Nangwanda. Sijaona tuko na MZEE MUCHACHU, Mchachu Balao, tupige naye story. MZEE MUCHACHU, salamu alaykum.
Waalaikum salaam brother.
Kwema?
Kwema kabisa.
Tayari mshamaliza ziara ya nje, mnakuja kwenye ziara ya ndani. Kesho mnacheza na Namungo. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Nasema kwanza sisi nguvu zetu zote sasa hivi tunaelekeza hapa nyumbani. Yaliyopita shapita, umeona bwana, kwamba sisi tunaelekeza nguvu zetu hapa nyumbani, na kesho mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, umeona bwana. Sisi kwa kweli tunahitaji pointi 3 tu, umeona, kitu kipata pointi 3 tutakuwa maana tunamfukuza mtani.
Ukishinda kesho zitabaki pointi 2 wewe na mtani. Licha ya kuwa mtani atakuwa na mchezo wa Singida, atacheza tarehe 5. Kwako unadhani hii ni nafasi nzuri kwa nyinyi Simba kuhakikisha kwamba mnashinda kila mchezo uko naye ili mwisho msimu muweze kuhesabiana pointi?
Sisi tunachokitaka sasa hivi mechi zote za ligi tushinde. Mwana tusimwangalie mtani, kila mtu hajacheza na mechi zake. Tutapofikia mwishoni tunahesabu nani bingwa basi.
Ikitokea umepoteza mchezo wako wa kesho Mchachu, utakuwa unampa nafasi mtani naye ajione kabisa kama ndo njia yake nyeupe, manake ulimfunga yeye ukapunguza gepu, zimebaki alama 5.
Nasema kwa mchezo wa kesho mimi nikifungwa na Mungu, mwana bwana, mpira hawezi kutilia guarantee pale. Nikifungwa nikidraw, basi asilimia kwamba mtani ni bingwa.
Lakini mpaka sasa bado hujakubali kama mtani bingwa.
Sijakubali kabisa mpaka ligi ishe.
Hata Mchachu, mtani ukimwona ana mechi na Singida, ana mechi na Tanzania Prisons, ana mechi na Mbeya City. Unadhani ni mchezo gani ambao mtani anaweza akasimamishwa?
Kwa mchezo wa mpira bwana una maajabu. Anaweza akasimamisha zaidi mechi zote 3. Mwana akasimamisha au 2 na moja akatoka draw. Angalau ile Singida haya mwana siwezi kuzungumza mwana bwana, lakini nyewe wenyewe mnaelewa kwamba timu ya Singida iko vipi na mtani. Mimi siwezi kusema mwana bwana.
Unadhani ukaribu wa Singida na Yanga ndio unaweza kuchangia kwamba Yanga akapata alama za kwenda kuchukua ubingwa?
Mimi nasema kwamba Singida na Yanga kama timu A na B.
Si kama wao wanavyosema wewe na Coastal Union.
Na ndio, na mimi nasema ndio hivyo, kama wao na Singida kama timu A na B. Sasa sijui nani atatokezea kwa mshindi pale.
Wanacheza FA nusu finali alafu wanacheza ligi. Kuna watu Yanga anasema watashinda mechi zote hizi mbili.
Anaweza akashinda, si nimekwambia bwana, timu yao kwa Yanga na timu ya Singida kama A na B. Na mimi nasema mtani namtaka. Mwana, hasira zangu zote nitammalizia mwana Tanga Mkwakwani. Mimi namtaka sana mwana bwana. Na mimi naomba Mungu tarehe 6 mimi nacheza na Azam, nasema dabi. Mwana bwana, sawa tukatai dabi. Mimi kanifunga kwenye ligi mechi moja, nimetoka naye draw. Ndio sababu chanzo kwamba mimi nitasema hata nikikosa ubingwa kwamba zile pointi 4 ndio zimenifanya mimi nisiongoze katika ligi. Na mimi ndio mimi nina hasira naye. Mwana Mtwara anasema Mtwara hatoki. Azam mimi nina hasira naye sana. Mwana kanipotezea pointi 4 kwenye ligi. Mwana wewe jitahidi, lakini mimi nasema mimi nataka kuingia fainali. Mwana nikacheza na mtani Mkwakwani Tanga.
Azam wanaonekana kama wanaingia kwenye mechi wakiwa wababe. Wamekufunga ukatoa sare. Hii inawapa jeuri Azam kukuchukulia nyinyi kama vibonde wake.
Hapana, wao waache wafanye jeuri kwamba sisi ndio vibonde wao, lakini mimi nasema mpira na matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kutoa. Lakini mimi nasema kwa ile uchungu nilikuwa nao kwa muda wiki moja hii, nasema Azam hatoki.
Hata naye anasema hii ndio kombe lake kwa sababu hana tena kombe jingine.
Na kombe lake kishaliwacha miaka mingi Azam. Kombe hili miaka mingapi kutoka walipolichukua mpaka sasa hivi. Kombe hili sasa hivi wametuachia sisi. Yanga Simba, Yanga Simba. Ila sawa kwamba atachukua angalau kombe chao wamekianzisha wao na jina lao, lakini mimi nasema hapo ndio mwisho wao. Kama tuliwafunga nusu fainali ile, Wakalalamika goli moja lile, na hii nasema hawatoki Mwanza, hiyo Mtwara.
Ile nusu fainali wamelalamika, waliona kama uliwafunga goli la udhulumishi. Safari hii wamesema wamejipanga.
Wajipange na kujipanga, lakini mimi nasema safari hii hatoki tena, kwamba fainali akachezea na Yanga, fainali mimi na mtani Yanga. Naona uwanja pale uko karibu na Mombasa, uko karibu na Nairobi, wa mashabiki wengi toka Mombasa na Nairobi watajaa kuja kushuhudia mechi ya mtani kati ya Simba na Yanga.
Kwa nini MZEE Mchachu analazimisha fainali yacheze Simba na Yanga? Kwani Singida haiwezi kumtoa Yanga?
Mimi nakwambia mimi namtaka mwa mtani, mimi namtaka mwa, asitafute sababu ya kusema kwamba na kwenda kucheza mashindano ya nusu fainali sio nini. Mimi namtaka na huku aje. Aje mtani. Zile mbili zamaliza kwa tatu.
Huoni kama safari hiyo atakuja na nguvu?
Hamna cha nguvu, nguvu ya kuingia nusu fainali. Mimi nataka kuelekeza kuna nguvu ya kuingia fainali katika kombe la nini la kafu, waje huko wasinikimbie.
Azam wao ni kama wamekunja nne, wamekuacha wewe unazunguka tu huko, umerudi sasa hivi wanaona kama bado hauko sawa, yani bado una mawenge mawenge.
Mimi sina mawengi aina yote. Mtaona kesho kama mtu huyu kwa kuna mawenge mawenge au nini, mtaniona kesho napomtandika kwanza hadi na Mungu pale ndio tutajua kwamba Simba sasa. Simba kwa ukimkosa, ukimpiga risasi kwa mkosa au ukimjeruhi, mara akitoka polini huko anakuwa mkali mara nne yake
Kwa hiyo mkwao unaanza kuuchimba kesho.
kabisa. Mimi nakwambia, sisi nakwambia hivyo, this is Simba brother, mwana bwana, kwamba ile jina alipokuwa wapewa kwamba this is Simba brother, mwana taifa kubwa.
MZEE Mchachu, unadhani itakuwa ni nusu fainali ya namna gani?
Nusu fainali itakuwa nzuri sana tena ya Mtwara itakuwa nusu fainali nzuri sana. Sasa ukiomba tu wachezaji wacheze kwa nidhamu, wasiumizane, na bado ligi tunamaliza ligi kwa mwezi wa tano, dunia nzima ligi inakwisha mwezi wa tano.
MZEE Mchachu, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wameanza kulalamika, wanasema mbona kama ratiba inawabana vile, wacheze tarehe 3 alafu tena waje kucheza tarehe 6. Unaona kama ratiba inakuwa iko tight.
Hakuna tight kuna mpira. Mbona Ulaya huko mechi inachezwa siku moja, wanapumzika siku moja, siku ya tatu wanacheza mechi. Mimi ndio unapotakiwa mechi kama hizo, wachezaji wako fiti wala mimi sio ni sababu kwamba ratiba inatubana, tucheze tu. Umeona bwana,
Lakini kwa mtani yeye anacheza tarehe 4 dhidi ya Singida. Baada ya hapo hachezi mchezo wote, anaenda kucheza nusu fainali ya shirikisho. Kwa hiyo shirikisho ni tarehe 10. Hapa na siku karibuni 4 za kupumzika.
wache pumzike. Mimi naomba kwanza, maana nimemsikia jana rais wao wa Yanga ameomba kwamba ile mechi yao ya tarehe 7 iahirishwe. Na mama, mimi nasema sawa sawa, ile mechi ikiahirishwa sawa sawa, kwa sababu huwezi kumpa mtu nafasi ya siku tatu, mwana watoke kule waje Dar es Salaam alafu wacheze nusu fainali, umeona bwana, na wao wanawakilisha nchi sasa hivi. Sawa sawa, TFF kama wataamua ile mechi kuiahirisha sawa kabisa.
MZEE Mchachu, Yanga iko nusu fainali. Ahadi yako ulisema ikiingia fainali na kuleta kombo tena kuwapokea. Una nini la kuambia wana Yanga ambao tayari kuna wengine washajipa ubingwa, wanakutaka tuende tu airport ukawapokea ukae mbele pale?
Hiyo sitangaze kujipa ubingwa mwaka tisini na ngapi tunapoingia kwenye fainali 94, sisi tulitangaza mapema kwamba bwana kikombe kinabakia hapa na kikombe kikaja kuondoka hapa hapa nchini kwetu. Umeona? Wao wasianze kutangaza hayo, wao si mazuri kwa wao. Wao msimamo wao mmoja tu, kila mechi fainali, kila mechi fainali, mpaka Mwenyezi Mungu atakapojalia amechukua kikombe. Na mimi ahadi yangu iko pale pale. Mimi ahadi nishaitoa kwamba Yanga pale fainali yachezwa neutral ground, sijui Tunisia itachezwa, sijui Morocco itachezwa nchi gani. Wakija kikombe hapa airport, mimi kama kawaida mtaniona, nitakuja kuwapokea kama kawaida.
Mara bwana, wala msio na wasiwasi.
Itakuwa imetimia ile kauli ambayo wanaosema aliwahi kusema afisa habari wao kwamba Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza kuleta kikombe hapa nyumbani.
Sawa, mwana bwana, sio mbaya kwenda kuleta kikombe, sifa ya klabu yao na sifa ya nchi yetu ya Tanzania na chati yetu katika mpira umeona itakuwa iko juu, tutajulikana kwamba Tanzania sasa hivi tuko juu katika mambo ya football.
MZEE Mchachu, uliwahi kutuambia kwamba mliwahi kucheza na Stella Abidjan, kombe likawa liko hapa hapa. Baada ya kushinda kule goli 2, mkaona mmemaliza, mkaanza kupanga sherehe ya kushangilia ubingwa. Yanga wako nusu fainali, wanaanza sherehe, wanapanga sherehe za kushangilia, yani kama wanashangilia kuona tayari timu yao inaingia fainali. Kumbukumbu yenu ni kama inaenda kufanana na hii?
Itawaponza kwa hiyo nakwambia, itawaponza kama wao wanaanza kuanza kupanga sherehe umeona, au kumtia mtoto jina kabla hajazaliwa. Mimi nasema haki ya Mungu itawaponza. Sisi ilitukuta mwaka huo, umeona bwana, tukaanza.